Yanga ni bora.
Niliwaambia kipindi cha pili tunawafunga. Umeona ndani? Yanga tuko wawili tu. Yanga tuko wawili tu. Yanga ni wawili tu, mimi na huyu. Hao wengine wote tunatoka Serena Hotel tunakuja hapa wanatusema. Mimi nikwambia subirini kipindi cha pili. Kuna Waganda humu ndani, kuna mataifa yote.
Goli letu likuwa
Yanga. Goli ule Songea.
Wanasema eti shabiki
Huyu nani?
Shabiki tu.
Refa mbeba mabegi.
Refa afanya huyu shabiki tu. Ngoja niongee kitu cha msingi.
Ongea cha msingi.
Ukiangalia mechi ya mwisho iliyopita, Simba ilicheza kwa kiwango kidogo sana. Imeimprove. Tulitegemea tungecheza kiwango kidogo kwa leo. Tumeimprove. Technical mistakes. Kama goli tulofungwa, kipa akatoa mpira nje kaingiza ndani. Lakini in terms of football tumeimprove, tumecheza vizuri, hopefully tunaenda mbele zaidi.
Hamna timu.
Lakini kwenye ligi matumaini yenu yako vipi?
Kaka, mtumwachie Mungu.
Unasikia? Mimi nikwambie kitu. 7 in 7 media. You guys. Unasikia? Sisi tunaitwa Young Africans. Ukiwa unaitwa young, opposite ya young ni nini? Old. So there is old sports club.
For sure.
Simba wamecheza mpira, Yanga tumecheza mpira. Mwisho wa siku quality ya wachezaji ndio inaamua matokeo. Yanga tuna wachezaji wenye quality kubwa.
Labda nikuulize kwa nini goli limepatikana mwishoni sana, tulikuwa na magoli.
Mpira wa leo mimi nilikwambia una magoli machache. Kwa sababu gani? Mpira wa leo lazima uwe na magoli machache kwa sababu kila mtu ana nafasi. Kwa hiyo leo mechi ya leo ilikuwa inachezwa kiufundi zaidi. Mechi kiangalia kipindi cha kwanza, watu wanafuata maelekezo ya mwalimu. Mwisho wa siku nimekuambia kitu kimoja, mwandishi wa habari, quality ya wachezaji ndio inaamua nini? Game. Mwisho wa siku Yanga nini? Yanga bingwa. Simba msubiri msimu ujao, msimu ujao, msimu ujao, msimu ujao tena. Yanga bingwa. Quality ya wachezaji ndio inaamua mechi. Waandishi wa habari vipi?
Kabla ya mchezo wa leo, mashabiki walikuwa wanasema kwa kuwa mvua inanyesha basi mvua Simba anashinda.
Hizo ni historia, historia zilishapitwa na wakati. Mpira unachezwa uwanjani. Hapana, achana na mambo ya historia, zilishapendwa hizo.
Wewe kuogopa ulipoona mvua?
Kusema kweli niliogopa, lakini hayo mambo ya kihistoria, mimi na wachezaji wenye quality kubwa. Mwisho wa siku wameamua Yanga bingwa.
Sawa sawa.
Kawaida yetu kushinda siku zote.
Kawaida yetu.
Siku zote. Yaani Simba kumfunga Yanga sasa hivi labda wafe wote, uongozi wote ufe, tuanze upya.
Wanasema eti mmechukua mganga wa mvua siku hizi. Wewe unakubaliana na
Sio ya kweli. Hata kama game zote nne jamani, yule Simba bado ni mbovu tu.
watasubiri
Coast Union kama unaangalia game ya Coast Union, yani alikabwa kila kona, alikuwa na yani hana ujanja wote. Yani Simba bado. Yani bado sana. Sio kwa miaka hii, yani bado.
Waige mazuri.
Simba kikosi walichonacho. Simba kikosi walichonacho waharibu tena. Yaani wakivunja chote alafu waanze upya. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Simba bado ni mbovu. Simba ni mbovu sana. Kwa mfano kipa wao anamsifia lakini ndo anawafungisha kama hujui. Kipa ndo anawafungisha. Hivi wewe kama kipa kweli una akili?